Mtazamaji wangu wa Robi One TV, hii ni exclusive interview dhidi ya mwamuzi aliyeamua ama Pilato aliyefanya operato dhidi ya Dullah Mbabe na Katompa. Refa, habari yako?
Salama salama.
Alafu kwanza pole na mchezo.
Asante sana, nashukuru.
Mchezo umetamatika. Kwanza ulikuwa mchezo wa namna gani kwa wewe kipindi uko kati?
Kiuhalisia ulikuwa ni mchezo mmoja wa nguvu uliohitaji akili nyingi sana katika kuuamlia, manake kuna kipindi watu kama wale, hasa uzito kama ule, ukiona umechoka umepigana sana, lakini wameshikana, sometime una sekunde fulani za kuacha kwanza, wala wahame kidogo, afu unawaachanisha na vitu kama hivyo, na vurugu za hapa na pale lazima zinatokea kwa sababu ya panic.
Mchezo unaonekana ulikuwa una hapa na pale, wanatupiana hapa na pale. Ilikuwa inakuia ugumu kiasi gani wewe kuingia kati na kuamua hapa pale wanapokuwa wameshikana?
Ni kama nilivyokuambia, yani huwa wana muda, yani ukiona kweli wamepigana na walihema, kuna sekunde fulani hivi unawaachia afu ndo unawaamlia kusudi wakirudi wabwengane tena, watu waone burudani. Umeona? Na ile kushikana kwa kabondia ambaye ni mtaalamu huwa ni ujanja. Unapiga kama unakumbuka kuna kipindi Dullah alikuwa anawekwa kwenye kamba, anapiga anashika, anapiga anashika, ndio inavyotakiwa. Ukishika zaidi kwa muda mrefu unakuwa umekosea. Kama unakumbuka Mohamed Ali naye alikuwa na mchezo wake. Unaweza kama umemuelemea na kachoka kafanya nini, basi utakuta anapiga anashika. Anapiga anashika, anapoteza poteza muda pale. Na hasa bondia mtaalam, kwa uzoefu wangu ambao na miaka zaidi ya 20 kulingoni kuchezesha, kiacha kwamba na mimi nilicheza, lakini kwa uzoefu wangu bondia mtaalam ukichoka au umelewa, bahati mbaya umeelemewa, basi uwe mjanja kwa staili hiyo. Unapiga unashika. Uhakikishe ili mradi nini, ukikamata moja kwa moja refa lazima atakuamlia, afu utaendelea kuchukua kipigo. Lakini ukiwa mjanja unapiga unashika unapiga unashika, muda unaenda, kengele inagonga.
Watanzania wengi wanaona kama kuna sehemu hivi ulikuwa unampendelea Dullah, mara pafutwe hapa, mara ukate hivi, wakati Watanzania wanaona hakukuwa kuna sababu ya kufanya hivyo. Hebu zungumza na Watanzania, hii maana yake nini?
Kiuhalisia ndio ilivyo. Kwanza pambano haliruhusiwi kuanza kati ya ulingoni, hata unavyoiona chupa ya maji hata kama imekaa kwenye kona mbali kabisa haitakiwi. Kwa hiyo nilikuwa natumia vile vipengele vya kawaida tu. Hiyo ni utaratibu kwamba ulingo unatakiwa uwe msafi. Sasa ikiwepo maji ni lazima itamwagika. Sasa huwezi ukajua alikuwa anamwaga kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Mbona Katompa mwenyewe alikuwa anamwaga? Au wakati na nini plaster ile haitakiwi kile kitu. Ni lazima uhakikishe kwamba ziko sawa, na ndio maana unaona kabla ya pambano huwa tunawakagua gloves kuhakikisha kwamba nini kila kitu kiko safi. Kwa hiyo huo ni utaratibu.
Dullah anaonekana kama hajakubaliana na matokeo. Kwa wewe ulivyokuwa unalichezesha, unadhani anachokipigania Dullah yuko sahihi?
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu siwezi nikazungumzia waamuzi wenzangu, na hiyo ni taratibu zetu. Umeona, Kwa hiyo walioamua waamuzi mimi sipingane nalo. Kama ningelikuwa mwamuzi pengine na mimi ningetoa maamuzi yangu peke yangu, na ndio maana utakuta hata kama ni kesi mahakamani, mtu unaweza ukashinda, mtu akakata rufaa, akashinda huyu, akakata rufaa tena akashinda huyu. Kwa hiyo inakuwa ni kama michezo ya sheria ndio ilivyo, na ndio maana utakuta hata pointi zao wenyewe wanatofautiana. Au kama umeona pambano, kuna pambano lililotoka draw, huyu alimpa huyu na huyu alimpa huyu, mwingine alitoa draw. Kwa hiyo kila mtu anakuwa kidogo ana balance kulingana na uelewa wake na jinsi pambano alivyoliona. Sasa mimi kama mwamuzi mwenzao, mimi nakubaliana nayo tu ya matokeo, siwezi kuyapinga.
Tukiachana tu na kuwa saidi ya mwamuzi mwenzao, yani wewe ungekuwa kwenye meza, matokeo haya unadhani ulikuwa unampa nani?
Ukiniuliza hilo ni swali la mtego. Kwa kweli linaweza kuleta ugomvi. Hili mimi nitabaki kuwa na siri yangu tu kwamba ningeweza nikampa nani tu.
Lakini unaweza kutoa kwa sababu ni mawazo na umesema kuna majaji, kila jaji anaona alivyoona. Wewe kwa mtazamo wako ulivyoona, ulivyokuwa unachezesha, unaamini kabisa mimi ningekuwa kwenye meza ya judge ningekuwa nimetoa kwa mtu fulani.
Sawa sawa, hiyo sasa ni siri yangu.
Ndio tushirikishe sisi wa Tanzania tuweze kushare hiyo siri.
Hapana, itakuwa ni ugomvi. Ingekuwa ni siri yangu. Na ndio maana mpaka mwisho mtu unakuwa ni siri yako, lakini inapofika wakati wa kutangazwa inatangazwa.
Kwa ulivyolitazama pambano, kuna wakati ulikuwa unaiona KO kwa pande zote mbili?
Nilikuwa naiona kwa mfano kama raundi ya kwanza karibu ya pili nadhani Katompa kuna step alilewa, sema Dullah hakuwahi kugundua. Umeona? Na jinsi ilivyokuwa inaingia pale KO ilikuwa inaingia kwa mtu yoyote. Maka zile ngumi zilikuwa ni za kupishana. Na ngumi mara nyingi za kupishana ipige ni kupige, kubadilishana makonde kama yale, inakuwa kusema fulani inakuwa ni ngumu sana.
Kwa wewe ulivyolitazama pambano, Dullah analalamika amescore kwenye raundi kama 5 6 hivi, lakini haikuwa hivyo. Kwa wewe ulivyolitazama, lina ukweli kiasi gani hili? Kwa maana kwenye hizo raundi Dullah kweli alipambana, aliscore?
Dullah kuna round aliscore na yule mwenzie kuna round aliscore, na ndio maana utaona hata majaji kuna round Dullah kascore, wamekubaliana na hilo kwamba na huyu kuna round kascore, isipokuwa wao wameona kwamba yule aliscore round nyingi na Dullah aliscore round chache.
Bana, hiyo ni exclusive kabisa interview dhidi ya mwamuzi aliyeamua pambano la Dullah Mbabe dhidi ya Eric Katompa. Pambano hilo limetamatika na Katompa amefanikiwa kushinda kwa ushindi wa majaji wote watatu, lakini Dullah anaonekana kama hajakubaliana na matokeo na kona ya Dullah inaonekana kama haikuwa hivi. Mimi nataka nimuulize swali moja la kumalizia. Kwa mfano ungekuwa kona ya Dullah, mchezo ulivyokuwa unaendelea, wewe ungekuwa kocha wake, kwa wewe ulivyokuwa unauona, ukiachana kuanzia raundi ya 5 kuja hapa juu ambapo yeye anasema hajascore, ungemshauri kitu gani?
Ni kujua tu kucheza na mtu namna gani anayetaka kuforce, maana yule mwenzie alishajua kwamba ameshatanguliwa raundi za mwanzoni kule. Sasa huku mwisho huyu jamaa ni kama alikuwa na force anatafuta knockout. Kwa hiyo na mimi ningekuwa mjanja tu wa kutumia. Kuna style, kuna wakati mwingine alikuwa anakaa kwenye kona, kama unakumbuka, anapiga, anashika, anapiga, na alikuwa na mudu vizuri tu. Sema ile kukaa katikati ndio kidogo ilikuwa inamletea shida. Lakini alipokuwa anakaa kwenye kamba, ijapokuwa kuna watu huwa hawajui, kuna wachezaji wengi tu walikuwa wanatumia kamba kupigia mtu. Ukizijulia zile kamba unampigia mtu vizuri sana. Unajua unanesa. Kuna Rashid Matumla aliitwa Snake Boy kwa ajili ya kucheza na kamba. Alipokuwa akikaa kwenye kamba, jinsi anavyonesa nesa nazo hizi inakuwa ni hatari kwako unavyoingia ingia ovyo ovyo. Kwa hiyo hata Dullah nakumbuka kabisa kuna kipindi alikuwa kwenye watu wanachukuliwa kwamba kabano kwenye kamba, lakini yeye ndiye alikuwa na score. Kwa mimi nilikuwa pale karibu, maana alikuwa anajua kumjibu yule jamaa, akipiga yeye akinesa na kamba anajibu, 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 anajibishana vizuri tu.
Naam, hayo ni maneno kutoka kwa mwamuzi ambaye ameamua pambano hili. Nikwambie jambo ni moja tu, subscribe, share na comment ili wa kwanza kupata kila tutakachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Asante na kwaheri.